Mapendekezo hayo ya kisheria yanatarajiwa kutoa nafasi ya kutekelezwa kwa soko huru la mataifa ya ukanda wa Afrika Mashariki kuanzia tarehe 1 Julai mwaka huu. Marekebisho ya aina hii ni mahususi katika kuboresha ushirikiano wa kibiashara kati ya mataifa ya Burundi, Kenya, Rwanda, Tanzania na Uganda yaliyo na soko la jumla ya watu milioni 127.
By cooperating in infrastructure such as transport and energy supply, we make ourselves more attractive to foreign investment. By engaging with the private sector, we allow ourselves to become more competitive in the global economy.
Kwingineko, katika juhudi za kudumisha biashara na kutoa nafasi maridhawa za kazi Afrika Mashariki, mapendekezo yenyewe ya kisheria yananuiwa kukabili changamoto zinazotokana na usafirishaji bidhaa za mauzo, huduma za kibiashara na fedha za kuanzisha biashara pamoja na haki ya kuishi popote kama wanabiashara.
In an increasingly globalized world, you cannot go it alone. We need a united region to develop our competitive advantage.
Zawadi Mdibo, KTN Biashara Leo.